Odinga atishia kurejesha maandamano hapa nchini baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kususia kutekeleza yale mahitaji ambayo waliweza kuwapea siku ya mwisho ikiwa ni siku ya Jumatatu mwezi wa 6 tarehe 5 mwaka 2023. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kila ambacho nakuomba zidi kupiga subscription uweze kujiandikisha kama mwanachama wa kituo hichi.
Raila usiache maandamano, Raila usiache.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutishia kurejesha maandamano barabarani baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kususia kuwafanyia Wakenya kazi. Kulingana na chapisho la kituo cha Citizen TV hapa nchini, Bwana Odinga ameweza kutangaza kuwapea wafuasi wake pamoja na Wakenya mwelekeo wiki hii baada ya Rais William Samoei Ruto kudinda kupunguza gharama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka ili kuweza kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Odinga ambaye alikuwa anazungumza maeneo ya Mount Kenya kipindi ambapo aliweza kukutana na wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na viongozi wa muungano wa Azimio upande wa Mount Kenya, waliweza kujadili jinsi ya kuweza kuimarisha siasa za hapa nchini pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba vile vyama ambavyo viko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya haviwezi vikatishwa naye Rais William Samoei Ruto. Pia Bwana Odinga aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo utawala wake Rais William Samoei Ruto unazidi kumhangaisha Maina Njenga ambaye alikuwa ni kinara wa muungano wa Mungiki hapa nchini. Bwana Odinga makataa yake ambaye aliweza kupea serikali yaliweza kukamilika mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2023, na hivyo maandamano kipindi chochote.